Yanayojibiwa. Ehe. Nataka niende very strategic leo. Leo yani nataka niombe matatizo kama manne matano hivi, watu wafunguliwe leo. Kama una, yani hiyo kazi ya sakafu inahitaji milioni 6. Inahitaji milioni 6 wapendwa. Jengo ni kubwa. Kwa hiyo ukikeru ukasema mimi milioni 2 hizi hapa sawa. Mimi milioni 1 sawa, 500,000 sawa. Lakini nahitaji milioni 6 kumaliza ile kazi. Ni kubwa. Asante. Chukua Biblia yako sasa. Nenda Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Jamani, katoto kale kanataka kudondosha nako. Prudensia. Hiyo hela sidhani kama itafika hata 600,000. Navyoiona kwa macho ya nyama. Naomba tusome maandiko haya. Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Naomba nisome. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio, akaenda upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Huyo ni Yohana. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine Yohana, yani aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu, niendelee, alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, sijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Baba yetu wa mbinguni, Mwokozi mwema, nikushukuru sana kwa hitimisho siku ya leo la kongamano ya Pasaka. Katika jina la Yesu, wabariki watoto wako, watu wote tuseme amina. Alafu nimesahau kitu nyeti sana kwa dakika moja. Ndugu zangu wageni wote, leo nimekuwa na furaha mpaka mtu umenikimbia.
ambao ni mara ya kwanza kabisa, naomba tu msimame hapo tuwatambue, tuwakaribishe, alafu niendelee na somo. Karibu mgeni mahali popote ambaye ni mara yako ya kwanza leo, karibuni, mko wengi. I say mko wengi. Yani jamani, Bwana wabariki. Yani mmetukuta kwenye heka heka, tunaimba, tumefurahi. Ndio PCC, ni wa Pentekoste sisi, tumeamua kwenda mbinguni. Naomba sasa Mungu awabariki. Asanteni kwa kuchagua kuja kuabudu nasi, na baada ya ibada tutaketi viti hapa, halafu tutaongea kidogo. Bwana awabariki, tuketi. Naomba tuongee juu ya nguvu ya ufufuo, the power of the resurrection. Sitakaa sana na simulizi ya ilivyotokea. Nitaenda moja kwa moja kwenye theolojia, fundisho la ufufuo. Yesu alipofufuka hakutoroka. Ungenitolea besi hii huku, upunguze hizo full range zako nani hii. Punguza full range unipe hizi hapa nikae vizuri. Maana leo nimesema hivi, shetani anakwenda kupigika na ni dakika chache tu anakwenda kupata matatizo. Kuna wagonjwa hapa leo? Nani ni mgonjwa amekuja kwa sababu ya ugonjwa? Nyosha mkono popote ulipo. Uliye na mateso ya ugonjwa, nyosha mkono. La, haijawahi kutokea. Nyosha mkono nione kama we ni mgonjwa, nyosha hivi. Aha, moja, mbili, wawili tu. Mwingine mgonjwa, mwenye ugonjwa wa miaka mingi, nyosha. Leo muujiza, watu wamepona wote. Mpigie Yesu makofi. Unapiga mabaya. Yes. Bado kabesi kako kapo. Sasa naomba mnisikilize kwa dakika chache. Swala la kufufuka kwa Yesu sio kitu cha kutunga. Kina ushahidi aina tatu. Kwanza, ushahidi wa kihistoria, historical evidence. Na ushahidi wa kwanza wa kihistoria ni kaburi wazi. Kaburi la Yesu liko wazi pale Yerusalemu. Ushahidi wa pili wa kihistoria ni muhuri wa Kaisari ambao lile jiwe lilipigwa. Ushahidi wa tatu wa kihistoria ni wa wale eyewitness, kwamba wako watu waliona, walishuhudia. It was evidenced with the eyewitness. Ushahidi wa pili ni ushahidi wa Biblia, biblical evidence. Na huu uko aina mbili. Moja, Agano la Kale, unabii ulitabiri ya kwamba Yesu atakapokufa atafufuka, na mpaka ikasema kaburi halitamshika. Agano Jipya linathibitisha kutimia kwa yote yaliyoandikwa kuhusu Yesu toka kuzaliwa kwake, huduma yake, Kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake. Na sisi tunaamini Biblia ni neno la Mungu. Ushahidi aina ya tatu ni ushahidi wa matendo, wa kiutendaji, practical evidence. Practical evidence moja, matumizi ya jina lake, kwamba ni jina pekee ambalo likitajwa vitu vinatokea. Hakuna jina jingine ukilitaja mbele ya mapepo yanaondoka. Sio kupunga pepo. Kinasema mbona hata yakiona ngozi ya nguruwe yanatimka, hayaondoki pale. Kwenye practical evidence, jina hilo la Yesu linafanya kazi leo na milele. Viwete wanatembea kwa jina la Yesu, viziwi wanasikia kwa jina la Yesu, maajabu yanatendeka. Hapa ndipo tuelewane, viongozi wa dini. Kama wewe huamini Biblia, sina ugomvi na wewe, lakini hapa ndipo tukutane. Leta kitabu chako unachokiamini na jina la mtume wako na nabii wako, na mimi nitasimama na jina la Yesu wangu. Waende pale Mwaisela walete mgonjwa hapa, uombee wewe na mimi niombe. Mungu atakayejibu awe ndio Mungu. Mbona unanyamaza? Tumwite mchawi mkubwa hapa anayetuma majini. Amina. Anayetuma nini? Majini. Tumweke pale aanze kuturushia wote wawili, anirushie mimi na kurushia na wewe, tuone nani atampata. Jamani, si wako wanaorusha majini? Ndio, tuwalete. Alafu tumwambie Bwana, sisi tuko hapa wawili na mwenzangu ana dini yake, anaabudu kwenye kibuyu au wapi, na humo ndani ameshikilia na chupa za maji na vyote alivyo navyo, na usoni kapata sijui nini, unajua mwenyewe. Haya Bwana, leo umepata nafasi nzuri ya kuitwa na watu wa kuwaroga. Yaani tumekuita wenyewe, baada ya wewe kuwaroga usiku umejificha, tumekuita leo uturoge sisi wawili hapa. Anza kutupa vitu vyako hapa. Kwanza ataniomba, naomba sasa wewe kaa pembeni kwanza nimshughulikie huyu, maana akiwa karibu na mimi ataokolewa kwa ajili yangu. Swala la Yesu kwamba yuko hai, mtu asikusumbue. Yesu yuko hai. We have all the evidences, historical evidence, biblical evidence, and practical evidence. Amina. Hapo pamekaa vizuri eh? Si pamekaa vizuri? Halafu mtu atakusumbua. Let nobody trouble you. Sasa hivi kwenye mitandao huku wameinuka watu, unajua Yesu, wengine mpaka wanasema mke wa Yesu sijui nani. Yaani kuna kashifa na matusi, si umeyaona eh? There are a lot of blasphemies. Sasa wewe huwezi kunidanganya mimi habari za Yesu eh? Labda ningekuwa kale kambumbumbu kabisa kale kanawezea kutega kwale tu kule. Kwale nilitega na sungura nilitega mpaka ile nini ile ya kuchimba ardhini ile. Tumechimbua bunuasi. Nimewinda bunuasi. Lakini pamoja na bunuasi zangu Mungu akanijalia pia shule nikapata. Sikuishia kwenye mabunuasi tu. Kwa hiyo Bwana usinitriti kama mtu wa bunuasi peke yake. Yaani jamani, miaka leo 58 niko na Yesu.
Hivi wachawi watakushindwa kwa miaka 58? Kama huna kitu watakushindwa, huna kitu chochote miaka 58. Na halafu na watukana kila siku. Nawaambia wachawi hawana adabu, wajinga wakubwa. Hata leo nawaambia hawana adabu, wajinga wakubwa wachawi. Na hawana kitu. Sasa baba mchungaji usiwachokoze, sije tukapata matatizo. Ndugu zangu, nataka muelewe swala la Yesu. Kwanza, kuwepo Yesu duniani nalo halina upinzani, kwa sababu is a historical evidence. Swala la kwamba Yesu alikuwepo hakuna mtu anayebisha, kwa sababu socially is evidence na ukoo wake na kila kitu. Mpaka sasa mahali Yusufu alipoishi panajulikana. Kwa hiyo kitu sio cha kupinga. Swala la yeye kuzaliwa na bikira linaeleweka kwa dini zote kubwa. Dini ya Kiyahudi inakubali hilo, Waislamu wanakubali hilo. Ndio maana wanamuita Isa bin Mariam. Kwa nini asiwe bin Yusufu? Why not bin Joseph? Na Wakristo nao wanakubali. Na hizo dini kuu tatu ndio dini tu zinazoamini Mungu mmoja, zinatofautiana tu kwa mjumbe. Wayahudi mjumbe wao Musa, na wenzangu wajumbe wao Ishmael, na sisi mjumbe wetu Isaka, kutoka kwa Isaka simba wa Yuda. Sasa swala ni kujadili mjumbe yupi, hatima yake bado inaendelea. Ndio hapo tu. Kila mmoja alikuwa na hatima yake. Musa hatima yake mlima Nebo, Ishmaeli jangwani. Aya, uelewi Biblia nini? Hayo sio kuchamba mtu, ni ukweli. Ukweli huu unatoka wapi? Kwenye Biblia. Kwa nini iwe Biblia tu ndio kitabu cha kwanza kabisa? Vitabu vya dini zingine zote zimeandikwa baada ya Biblia ikiwepo. Kwa hiyo mimi huwezi ukaniambia kilichokuja baadaye halafu kiseme tofauti. Haya, ishu ile ile, hakuna bwana, hakuna bwana, hakuna. Hapo tunaongea sasa, tunaacha ule unafiki na tunaacha ule ushabiki wa mvutia mwamba ngoma huvutia kwake, tuende ile kutafsiri vile maandiko yanavyotuambia. Na wala aliyetolewa sadaka na Ibrahim sio Ishmaeli, aliyetolewa ni nani? Isaka. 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 Ukitaka na mwaka nitakwambia. Isaka. Ukisema vyovyote, mimi sikuzuii, kila mtu ana uhuru wa kuabudu dini anayotaka, lakini tukutane kwenye matokeo, maana sio ibada tu kwenye matokeo. Ni nani Mungu ambaye ana matokeo chanya? Swala la dini abudu yoyote. Kuna maali mmoja, maali mwenzangu, shehe mwenzangu. Shehe ni kiongozi, na mimi hapo naweza kaniita shehe au huelewi. Mimi ni kiongozi. Mashehe wako kwenye Biblia. Usiniambie maneno hapo, wala sio kwamba namsema mtu. Mashehe tunao kwenye Biblia. Wacha maneno yako, uwe mtu mzima, usiwe katotototo. Wacha kuogopa. Sisemi mtu hapa leo naongea vizuri kabisa. Haleluya. Amen. Amina. Amina. Lakini Biblia pia inaniambia ya kwamba Yesu alipofufuka hakutoroka kama a phantom, kama mzimu. Alikaa siku 40. Akala na kula na wanafunzi wake, na akaonekana mara 15, 15 times. Mara 12 kabla ya kupaa, mara 3 baada ya kupaa. Kila kitu kiko vizuri. Hongera mama. Ha, Esther, kumbe mama karudi. Wonderful. Pamekaa vizuri hapo. Na lingine nikwambie sasa. Hapa Ndugu zangu, mnanisikiliza wote vizuri, si ndio? Sasa nataka niwaambie, yani uti wa mgongo wa dini ya Kikristo ni kufufuka kwa Yesu. Kama watu wa dini zingine mnataka kuelewa kwa nini Ukristo tumeung'ang'ania, jambo limoja tu limesababisha Ukristo uwe na maana kuliko dini zingine zote. Narudia tena, Ukristo hapa unakuwa na nguvu kuliko dini zote. Jamani, mnisikilize, siongei kwa kukuchambeni. Jamani, sio naongea Kiswahili gani mwe? Maana wengine unaongea ukweli kabisa anakasirika. Sijui ana mapepo. Huu unaongea ukweli, na ninaongea ukweli kuhusu mimi. Kama unaniuliza Magembe, kwa nini wewe umeukubali Ukristo? Na huwezi kukibali kitu kama sio cha maana. Umaana wa Ukristo kwangu mimi ni nini? Na kwa nini niache kazi zangu za kitaaluma? Maana mimi sikuwa jobless jamani, nimetolewa ofisini, tena ofisi ya mkoa. Kwa nini niache? Ukiniweka kwenye wa kudanganywa, hii sura sio rahisi kuidanganya. Uangalie na sura za kudanganya. Hii sura unaweza ukanidanganya mimi? Hebu panga midanganyo yako uje. Maana unaangalia na watu ambao anaweza akarubuniwa. Hebu tafuta mtu anayeweza kurubuni mimi. Sio najisifu, wewe mtafute tu. Ataanzia wapi? Ataanzia wapi? Pesa. Niliacha pesa ninapoingia kwenye kazi. Niliacha pesa, niliacha fursa. Hata sasa fursa ninazo mimi nyingi sana za chuo chochote kikuu duniani. Maana refa wangu ni mkubwa mno, nisimtaje hapa. Utanidanganya kwenda nchi? Naweza kwenda nchi yoyote nikaishi. Sio kwamba najivuna. Na ushahidi ni mmoja, mke wangu nimemzungusha mabara yote kasoro moja. Na ni kwa nauli yangu, sikuomba kanisani, wazee wako pale. Niliwakatalia nikasema swala la kumzungusha mke wangu ni zawadi. Siwezi kumpa mke wangu zawadi ya kupewa. Mwiko. Nitakuwa mwanaume kituko. Sasa utanidanganya lipi? Kwenye usomi nako kashule ninako nako. Utanidanganya upi? Lipi sasa utanidanganya? Sina shida mimi, nampenda Yesu wangu. Yaani kama ni vitu vya dunia nilishakufa katika Yesu. Hayo mambo ya dunia. Hata wewe barikiwa, ndio kwanza nafurahi. Sina kuonea wivu. Unadanganya wapi? Mimi naenda mbinguni. Nimejifunza kudhiriwa safi. Mimi hata nitembee kwa mguu sina tatizo. Peku peku sina tatizo. Nilale kwenye ngozi nina amani zangu. Lakini ukinipeleka 5 star hata 7 star nalala wala siwi mshamba. Yaani kokote kote tu. Sasa unanidanganyia wapi? Hiki sio utanidanganyia wapi? Wewe sikudanganya. Naongea hivyo kwa maana ya kwamba ili uelewe, usije ukasema na huyo mzee alidanganyika. Sijawahi kudanganyika. Na lipo na kwa habari ya nguvu za giza huwezi kunidanganya. Kwa nguvu za giza mimi eti nifate. Nimetoka kwenye uchawi mzito. Baba yangu alikuwa watatu kwa uchawi katika Wasukuma wote. Ukitoa Mwana Malundi ukatoa Mzee Ruzuba, yeye amefuata. Nimeandaliwa vizuri. Kama ni uchawi, nimeona uchawi kuliko ujinga ujinga. Alafu sasa chinja kuku, alafu anatumia kuku kule. Alafu sijui nini, ndio sasa toa shilingi mbili. Ujinga. Baba yangu alikuwa na ile wija. Akiamua anajiwekea tu hapa, anaingia dukani, anachukua hela yoyote anayotaka. Paka ukachinje kikuku pata 2000 za maskini za nini? Unakwenda kwa wenye nazo unachota.
Kwa hiyo hata familia kama chakula kimeisha leo au hatujala nyama, tukagundua nyumba ile na ile wana nyama, anapaka watoto tu watatu, nendeni pale, wawili nendeni pale, wanakwenda kupiga nyama, jamaa wanashangaa mchuzi umebaki, nyama zimeisha, halafu anarudi. Sasa jitu lilokulia mazingira hayo, mimi utanidanganyia wapi sasa? Hebu tuelewane sasa. Hii sura sio ya kudanganya. Na unafiki sina. Ninachokwambia nakijua. Na huku kwa Yesu sikuingia kienyeji kienyeji, uelewe, kutoka huko kwenye mawija huko, sio kwa kurubuniwa. Ni Yesu nilimuona na akanitokea mwaka 68 tukaonana. Ile ndio iliyoniondoa sawa sawa, mpaka aliniona mwenyewe, tukaonana, tukaongea, tukapaa, akanipeleka mpaka lango la mbinguni, akanipa ramani na kalenda ya maisha yangu na huduma yangu. Kuna mambo mengine yametimia baada ya miaka 40 nilikuwa nayasubiria. After 40 years, 2008 ndio likatimia jambo moja. Utanidanganyia wapi? Kwa hiyo leo nikikwambia Yesu yupo, yupo. Nimemwona na mjua. Na hata sasa hivi yupo. Hata humu nikiuliza, hivi mama umepona? Umepona? Kabisa. Hebu simama mwanangu. Aya. Yaani hapo tu nitaka mtu mwenye akili timamu. Hawapo nini? La. Hawa hapa wa kwenye injini sijui wamelala usingizi gani. Huyu mama amekuja juzi jamani. Hebu na nisikie, umepona kweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Umepona?
Nimepona baba.
Yale mateso yameisha?
Sijayasikia.
Hujayasikia?
Ndiyo baba.
Yamekutesa miaka mingapi?
18.
18. Na umetoka wapi?
Mbeya.
Mbeya. Kwa ajili ya kuja?
Kwa ajili ya kuja hapa.
Kwa kuja hapa kuombewa, na juzi tumeomba, yuko salama miaka 18.
Ndiyo.
Simama tayari kabisa.
Amina.
Ubarikiwe.
Asante baba.
Ni mgeni huyu amekuja toka Mbeya kwa ajili hii. Hebu kaa chini. Kijana wangu wa Kenya, hivi upo? Nilikusahau. Na mke wangu ameondoka. Kaondoka. Amepona na kuondoka. I say, ameondoka leo. Huyu juzi alimekuja kutoka Kenya. Alikuwa anateseka mke wake na ni mzee wa kanisa. Amefunguliwa, amesharudi. Watu wanatoka Marekani wanakuja hapa, wanatoka Uingereza wanakuja hapa, na hata sasa nawaita. Makanisa kuharibika sio tatizo la Yesu, ni tatizo la wachungaji na maaskofu. Narudia tena, makanisa kuharibika sio tatizo la Yesu, wala sio Yesu kuishiwa nguvu, ni tatizo la wachungaji na maaskofu. Wameacha njia. Sasa nikisema hivyo anasema hana adabu huyu, anasema maaskofu. Kwani injili na askofu? Waskofu ni cheo kule cha kuongoza, wala sio wito. Hakuna wito wa askofu. Wito haupigiwagi kura. Kitu cha wito hakipigiwagi kura. Uaskofu, uangalizi na nini? Jamani hakuna karama ya uaskofu. Umewahi kuona imeandikwa karama ya uaskofu? That's an administrative office. Ndio maana tunapigia kura. Huwezi kunipigia kura niwe mchungaji. Wacha maneno yako. Hallelujah. Umenielewa? Nani ana wasiwasi ya kwamba Yesu hajafufuka? Usimame hapa nikuthibitishie tena kwa kukubandika mkono ili Yesu akutane na wewe. Ni kweli alikuja mtu mwingine pale, akaja ana mateso kweli. Akasema, baba mchungaji. Nikasema naam. Nimekuja tusaidiane maombi. Nikamwambia mimi maombi sio gunia la mawe la kunisaidia. Hakuna kitu cha kusaidiana maombi. Ni ama nikuombe au uombe mwenyewe. Huwezi kuja tusaidiane, maana yake ni kama umeshindwa wewe sema weka chini vitu vyako usalende nikuombee. Usije hapa na mimi kwa kweli naendelea kuomba niende tu akaniongezee. Hii sio sukari, nimepima nusu kilo nikuongeze kilo. Nikamwangalia, nikamwambia kwanza wewe hujaokoka. Akaja juu akasema mimi ni mtumishi. Alikuwa mafura, ni mtumishi wa mimi nafanya deliverance. Akasema mabibo mabibo, unafanya nini? Huduma ya ukombozi. Nini? Kiingereza umesema deliverance, Kiswahili huduma ya ukombozi. Nikamwambia hata Kiingereza hujui. Deliverance sio ukombozi. Deliverance ni kufunguliwa, redemption ndio ukombozi. Kwa hiyo una mix vitu hapo, tayari una matatizo hata ya lugha. Kwani wewe kanisa gani? Nikamwambia wewe ni waajabu sana, unafuata mtu hujui kanisa lake. Kwani ulisoma kibao pale? Akataja jina, akasema hey. Nikamwambia ni hiyo hiyo. Hey, akanishtua. Akasema mbona wenzako wachungaji huwa wanakuja usiku na wafanyia deliverance? Nikamwambia wameanguka wote, nipe majina yao. Nikawaombea toba. Mchungaji anayekufuata wewe umfanyie deliverance, lilishaanguka hilo lichungaji, hadi hiyo sio lichungaji. He's a blind pastor. Sisi tumekombolewa. Ukombozi unaanza. Halafu deliverance is automatic. Kwa sababu ukombozi ukishakombolewa ukalipiwa gharama, ukombozi unavunja haki ya kukumiliki huyu aliyekuwa amekumiliki. Kwa hiyo unatoka. Redemption breaks the power of ownership of the devil, and then you are free to come out. Not hiyo mwanangu. Ndio maana hata Misri ilianza tendo la ukombozi. Mwanakondoo akachinjwa. Alipochinjwa, nguvu ya Farao ya kuwashikilia ikavunjwa, ilibidi watoke. Sasa Yesu alimaliza kazi msalabani. The devil has no right to own you. The devil has no right to take hold of you. Shetani hana mamlaka ya kukushikilia wala kushikilia vitu vyako wala kushikilia biashara yako wala kushikilia kazi zako. Never. Na huhitaji ukombozi, huhitaji deliverance, unahitaji kumtazama yeye aliyemaliza kazi. Biblia inasema watamtazama. You look at him. Hallelujah. Na charge mijitu humu inataka kuwa michungaji. Na waita wale mnaotaka kuwa wachungaji, wito uwakamate. Maana makanisa tayari tunamaliza kanisa la Msata, tunakwenda kujenga Mwanza, tunakuja kujenga Singida, tunakwenda kujenga Kigoma. Na kwambia sasa ni kujenga. Na Bwana ameniambia endelea kujenga, wachungaji nitakuletea humu ndani. Nakwambia kabla ya mwezi wa 6 nitakuwa nimepata wachungaji, na mwingine namuona. Haleluya. Hata kule mbele sitakosa. Pamekaa vizuri hapo wanangu? Pamekaa vizuri? Pamekaa vizuri? Kwa hiyo ukombozi, kukombolewa ni kulipiwa gharama iliyohitajika, na gharama iliyohitajika ni kifo cha mmoja ili wengine wote wawe salama, kwa ajili ya ile sheria ya uwakilishi, principle of representative, ambayo ilisema mmoja akikosa wote wamekosa. So the price is one to die, all have died. Mmoja anafufuka, all have risen. Na shetani kimya. Maana alipoanguka mmoja akafurahi, wote akawapata. Wembe ule ule ukamla. Akaja Daudi kapiga Goliati, tayari Goliati na jeshi lake lote limekamatwa. Sisi tuko ndani ya Kristo Yesu tukishinda na kushangilia pamoja naye. Haleluya. Na usituguse. Wanawaambia wachawi, katafuteni wenda wazimu wenu wale wanaotumia maji mkaroge wale. Ukija kwangu jiandae kutembea nusu kaptura. Na wanajua. Kama ulize mchawi Chaula yuko pale nani wapi pale Tunduma yupo. Wengine walioniudhi sana wakafa kule Makongorosi, akafa kule Ikuna, akafa, aliniudhi. Wakiniudhi wanakufaga.
Akiniroga mchana huwa sivumilii, anapigwa mchana. Hey! Hey! Unajua kwenye zile ngoma za Kisukuma kulikuwa na Wagalu na Wagika. Nani anawajua? Na zile ngoma ni kama dini, na mnakuwa na mikesha siku 30 mnashindana, na usiku ni kurogana. Anaweza kupigwa mmoja, hii uso inarudishwa wapi? Nyuma. Sasa wafanye kazi kurudisha, wakishindwa ng'ombe 50 ili warudishiwe kichwa cha rafiki yao. Sasa jitu lilotoka katika mazingira hayo, nani ataniroga? Nani ataroga hii mzee? Kule kwenu pale kalikuja kachawi pale Ndirande, nilikatandika kwa jina la Yesu kwa miaka 12 kanakula nyama za watu. Kakasema hata sasa naitaka nyama ya mtu. Watu wakaanza kukimbia pale Ndirande Blantyre. Kasema we, pamekaa vizuri jamani. Nauliza, nani ana wasiwasi na Yesu? Nani ana wasiwasi na Yesu? Wala Yesu hajawahi kuzaa, kuoa, mijitu ya ovyo. Wala Adam hajawahi kuwa na mke kabla ya hapo, eti Lilith. Mythology, kanuni ya mythology, yani ile mitungo ya kijadi ikikaa muda sana inageuka kuwa ukweli. Sasa mythology ya Wakaldayo na mingine iko mingi sana, hata Mungu alivyoumba dunia iko mingi mythology. Sasa mingine imekaa mythology miaka 2000 3000 imegeuka kuwa ukweli. That is the problem of mythology. Sasa mwingine anasoma vitabu vimejaa mythology, not canonical books, vitabu hivyo apocryphas ambavyo vyenyewe vilikataliwa kwenye kanuni ya Biblia na Roho Mtakatifu. Unavisoma vile vya Makabayo, vya Tobiti, vya Enoch na vingine, Injili za Barnaba na Clement. Usifikiri hatuzijui zote na mamia yake na kutajia, lakini listen to me. Zingine zimejaa mythology, zingine habari za vita ya Antiochus Epiphanes against Mattathias pamoja na ukoo wa Makabayo, ndio wakaandika habari za vita vyao mwaka 168 mpaka 165. Zile siku 2300 ukigawina kwa siku 1150 kwa 360 unapata miaka 3 miezi 2 na siku 10. That's all. Sasa huko naongea manyota tu, ndio shida ya haka kazee hapa. Unamjua Yesu? Nataka hapo utoe mashaka ili ninapokuita pale uje with the confidence. Usiende pale mbele kama mjaribishaji. Unakwenda pale kuchukua kile unachotaka kwa Mungu wako. Unakuja pale kupokea kile unachokitaka kwa Mungu wako. Unakuja pale kuchota baraka sawa sawa na ahadi za Bwana without any hesitations. Sema amina nyingine, aise, nimeikuta amina yenye uzito kule. Rudia Bwana. Good. Hapa kwamba Yesu kafufuka tunakubaliana. Na nani yuko kinyume na hiyo? Wote tunakubaliana. Yaani kama uko kinyume, leo nimepaka upako na Bwana. Njoo hapa nikubandike mkono upate uhakika. Huyo mwanamke aliyesema tusaidiane, nilipomwambia hujaokoka akaja juu akasema nimeokoka. Nikamwambia sasa tuelewane. Ukitaka kujua hujaokoka piga magoti. Akasema ngoja nipige. Akosa. Nilipodandika hivi mkono yalilipuka mapepo. Akamgaragaza ni wahudumu, nikamwambia huyu sio wa kuyatoa sasa hivi. Mwacheni yamtandike nusu saa. Agaregare mpaka atakapoamka, mpaka kanga zimechanika. Kwa hiyo kaeni pale.
Kwa hiyo tulikaa na menyu, anapigwa chini, ananyanyuliwa ndingi ndingi ndingi, akaja kuamka yupo hoi, alafu anajiangalia. Nikamwambia vipi? Najiona tofauti. Unajiona tofauti vipi? Najiona tofauti baba mchungaji. Ala, nimekuwa baba mchungaji sasa. Ehe, umeokoka hujaokoka? Kweli baba mchungaji sijaokoka. Nimefanyia deliverance mpaka wachungaji, ndio maana nilikuwa nashangaa, lakini nafanya zinaa zote na wachungaji wengine na zini nao huku nawafanyia deliverance. Hakutoka pale, alitoka Mabibo.